Hello guys, mambo vipi? Ni leo tena, ni mimi yule yule rafiki yako Maji Tililika. Mwendo wangu ni ule ule wa kutililika na uwatililisha kama kawaida. Wenye kutaka kutililishwa na mimi mtatirilishwa, msiotaka kutiririshwa na mimi basi mtaziba masikio yenu na kuendelea na mambo mengine na hizo bando zenu. Lakini tafadhali usiniache ndugu yangu, sote tunatafuta riziki, tupo hapa kwa ajili ya kutafuta riziki, tupo hapa kwa ajili ya riziki. Riziki sio pesa tu, riziki hata kuambiana maneno mazuri au kueleweshana mambo mema aswa hata kwa yale yenye kumpendeza Mungu, au pia kueleweshana tu baadhi ya mambo katika maisha mengine ambayo tunaenda kuyafuatia au tuliokuwa nayo. Najua maisha yapo na kuna maisha mengine ukiachia maisha tuliokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapo ulipo, Maji Tililika leo au Tilitili. Mimi naitwa Tili Tililika, naitwa Tililika, naitwa Maji Tililika. Mwendo wangu ni wa kutililika, siogopi la shetani wala la kibwengo, bali namwamini Allah na Mwenyezi Mungu peke yake. Mada ya leo, twende mpenzi mtazamaji. Mada ya leo inahusiana na mtoto wa kike, kwa yule ambaye hawezi jinsi gani ambavyo atavyotakiwa ajitunze uke wake. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukuelekeza ni jinsi gani utavyoweza kuutunza uke wako. Nazungumza na wewe mwanamke mwenzangu, uliokuwa ndani ya ndoa, uliokuwa ndani ya mahusiano ya kawaida au nje ya ndoa au nje ya mahusiano, na hata kwa wewe ambao unaenda kujiandaa kuingia katika mahusiano, uenda kuwa kuna mwenzako mkiwa bado mkiwa marafiki, mnaenda kukaribia kuwa mtu na mtuwe. Kuzungumza marafiki nadhani mnaelewa, mnakaribia kwenda kuwa mtu na mtuwe, mwenza na mwenzi wake. Okay. Ni jambo ambalo limekuwa jambo gumu sana kwa watoto wa kike, na ni jambo limekuwa jambo lenye maswali kwa watoto wa kiume. Kwa nini watoto wa kike wengi wamechoka sehemu za maumbile yao ya asili? Wamechoka kwamba mwanamme akikutumia wewe mtoto wa kike show moja tu mambo yashabadilika, bahari ya India ishamia hapo, bahari ya India imehamia hapo, ziwa la Mto Nyasa limehamia hapo, mto Wami umehamia hapo, mito ya asilimia yote ya duniani imehamia hapo kwako, kutokana unashindwa jinsi gani utavyoweza au inavyotakiwa wewe ujitunze wanamke wako au ujijue thamani yako. Thamani ya mwanamke ni kutunza mwili wake au kutunza maumbile yake au ni kujijua thamani yake. Cha kwanza lazima ujijue wewe ni nani. Cha pili lazima ujitambue kwa nini unaishi na kwa nini upo na kwa nini huo mwili unao na kwa nini maumbile hayo yamejificha au yamefichwa huko mafichoni. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho ni cha siri. Kwa kama cha siri kinatakiwa kitunzwe, si ndio? Ndio maana ya siri. Sasa basi, wewe mwanamke ambaye unagombana kila siku na mume wako au unalia kila siku na mwenzi wako kwa sababu kilio hichi ni msiba ambao mume wako anachiti, anachelewa kurudi, hakuzingatii, tofauti huenda kuwa na mara ya kwanza jinsi mlivyokuwaga mnaishi, mlivyokutana mpaka mmekuja mmeingia kwenye ndoa, au ni vitu tu ambavyo mwanaume anabadilika tofauti na ile mara ya kwanza mlivyokutana. Unaweza ukashindwa kunielewa Maji Tililika anamaanisha nini, lakini ninachomaanisha hapa na ninachokizungumzia hapa ni jinsi gani wewe mwanamke unavyotakiwa au utavyoweza uweze kutunza uwanamke wako au uke wako uwe katika mazingira ya ukavu, wakati huo ukiwa na mazingira ya umajimaji ya kawaida kutoka katika mwili wako pasipo mtu kuja kukutengenezea mazingira ya kutokuwa na thamani ya uke wako. Cha kwanza, usikubali uke wako ukatumika tumika tu ovyo. Usikubali mwili wako ukaguswaguswa. Umenielewa? Cha kwanza, ukitaka uweze kutunza mwili wako, usikubali mwili wako ukawa kama tambala la deki. Umedekiwa barazani, umedekiwa ukumbini, umedekiwa uwani, umedekiwa chooni. Sawa eh? Usikubali mwili wako ukawa kama maji kila mtu anayanunua. Sawa? Kwa wale watu ambao waelewa, naamini wananielewa. Na naamini hata wewe unaonitazama sasa hivi unanielewa. Nazungumza na wewe mwanamke ambaye uke wako huwezi kuutunza, unautumia.
Na ni mtu ambaye mwenye bahati ya kutangaziwa ndoa au kupata wanaume wazuri, wanaume wenye pesa. Nikizungumza mwanaume mzuri, mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye pesa ni ule mwanaume ambaye muelewa, anayejitambua, anayejijua, anayejua thamani yake. Ili uweze kujua thamani ya mwenzio ni lazima ujue thamani yako kwanza. Sawa? Huwezi kujua thamani ya mwenzako bila wewe kujua thamani yako. Kwa hiyo mwanamke ambaye unataka kutunza uke wako vizuri, hakikisha utumiki ovyo. Kula vyakula vizuri ambavyo vitaenda kukutengenezea ulinzi wa uke wako. Cha kwanza, uke wako kuwa mkavu, kuwa katika mazingira ambayo ya sahihi, yenye uoto wa hathiri ya maumbile yako ambayo Mwenyezi Mungu kakuumba. Usikubali kila mwanaume anakuingilia katika mwili wako anamwagia zile mbegu zake katika uke wako wewe. Unaenda kukuondolea usamani ya uke wako. Unaenda kukuondolea muonekano na ladha kwenye uke wako au uke wako. Kila mwanaume anakumwagia mafuta ya kondomu ya kuingilie umo, mwanamume akumwagie umo, kwa maana kwamba eti wengine wanasema nimechoma sindano za mpango sipati mimba, labda mume wangu namchepuka usipati mimba, hata mwanaume wangu mwenyewe pia hivyo. Zile mbegu wakati mwingine zinafanya uke unafanya nini? Ukichangia uke wako wewe mwenyewe, ute wa maumbile yako unalegeza. Bado mwanaume wako akumwagie kila siku, hata kama ni mume wako wa ndani, basi muwe hata na zile special days. Unajua sio mna kila siku. Kuna wanaume wengine wananikela, wanapenda kumkamia mke wake kwa sababu kaoa, basi tena mke wangu yuko ndani, hatawahi kurudi. Kuna watu na makabila fulani kwa majina na hifadhi. Hilo bwana ndo kama unakutaka toka kuoa sasa. Ndo mwanamke akamweka ndani. Mbona anaomba likizo? Sawa, ni kawaida. Lakini sasa sio ndo mkamie kama ndo mmeingia ndani tena ndugu yangu, kuanzia ile asubuhi ile unamkamia mtoto wa kike, unamgonga, unamwagia, unamwagia, unamwagia. Yaani hajaenda kunawa tayari kashanawa. Umemaliza, maana la ya bao, la ule mchezo, kumlas, la ule mchezo. Mnafanya mtoto wa kike ambaye anajitambua, anajitunza, ule mchezo bao la kwanza mtoto wa kiume kakugonga, kamwaga. Anaweza, kwa wale wengine wanapenda kuunga, anaweza akaunga na bado akapata mnato. Lakini mtoto wa kike unashindwa kutunza uke wako, mwanaume kakupiga bao hili moja, kama umepigwa mabao matatu. Bali ya mto wa nini? Mto ziwa Nyasa umehamia katika mwili wako. Huyo mwanaume ataacha kwenda kukuchiti, huyo mwanaume ataacha kuchepuka, huyo mwanaume ataacha kutembea na mpangaji mwenzako humo ndani, huyo mwanaume ataacha kumtongoza hata shemeji yako, huyo mwanaume ataacha kuhangaika huko nje. Kweli? Kwa sababu gani? Mwanamke unashindwa jinsi ya kujitunza. Cha kwanza jisafishe, mtoto wa kike. Ukishajisafisha jikaushe. Jifanyie masaji kwenye nyonga zako za mapaja. Acha kula minyanya chungu. Acha kula kula ovyo. Nyanya chungu inaongeza maji katika uke wa mwanamke. Sawa, ndo mapishi yako. Wakati mwingine vitu vingine wanawake sisi tunajisababishia. Huwezi kupika mboga bila nyanya chungu, huwezi kupiga mboga bila bamia. Kula vitu ambavyo vitakufanya uke wako uwe mzuri. Hacha kugongwa gongwa ovyo, hacha kuwa mchafu mtoto wa kike. Unapoenda kukojoa jitahidi kujisafisha. Mtoto wa kike, hacha kushikwa shikwa ovyo. Mikono ya mwanaume ni sumu. Uone hata mwanamke mtoto wa kike akiwa na miaka 16 ambaye kashaanza kugongwa gongwa, sio kama wakati mwingine mtoto anakuwa amegongwa, kushikwa shikwa tu. Kwa hizo ndio njia ambazo nimekupa jinsi gani tunaweza kujitunza ukiwa wako. Usikubali kutumika ovyo na mwanaume kila wakati, hata mwanaume wako wa ndani. Muwe na special day ya kufanya mapenzi jamani. Tutaonana wakati mwingine katika vipindi vingine. Tafadhalini msiache kunifuatilia vipindi vyetu. Chao.